Naam, karibu mtazamaji.
Na bila shaka jua ni wengi hapa wameweza kutuma jumbe katika mtandao wa kijamii na labda ni vyema tukiangalia kuna wengi wanasema mimi bibi yangu akiniambia tu hivyo inamaanisha ndoa yangu mimi na yeye inakuwa mwisho hapo hapo. Huyu ni ndugu yangu Wayole Douglas.
Naona huyo Joshua, unajua nakopiza kutoka kwako. Anasema Joshua, ni heri kukaa bila kujua iwapo mmoja au zaidi ya watoto unaowalea sio wako.
Ona, sasa kuna hoja inajitokeza hapa ukiangalia katika hizi jumbe ni kwamba watu wana ile hofu ya kupata hizo taarifa.
Heri usijue.
Unajua inajitokeza nakwambia kwamba heri ni sijue. Lakini je, usijue alafu uje ujue tu kupitia tukio lingine lolote itakuuma zaidi. So
Upate wakati mmoja umealika rafiki, mtoto wako kopi yake. Inakuwa balaa. Mavia anaanza kukwambia mbona huyu kama amemfanana yule.
unajua kwa wanaume hawawezi ficha. Lakini mwanamke akiwa na hekima, unamuozesha mtoto ukijua umewezesha mtoto na kumbe umewezesha mtoto wa mwenzako, inawezekana kufanyika. Lakini je, tuangalie namna sasa kwamba yuko ndani ya ndoa na anajua wazi kwamba huyu niliyempata hivi sasa sio wa huyu mume ambaye ameweza kunioa. Anafanyaje?
Na kabla hapo Rashid anafanyaje? Labda tumuulize BiMsafwari na Bi Miriam, je, visa hivi vipo? BiMsafwari.
Ndiyo, viko tena, viko sana, especially kuna wengine wale wanapokwenda kwa wedding, unakuta kwamba mtu kama ameambiwa atafunga ndoa kanisani, kwa mfano wa maneno, unakuta kwamba ana, yani sijui nikwambie, ni ile heshima ya zamani ya ndoa iliisha. Manake zamani mtu alikuwa akishapata mtu anaolewa, anastiki kwa yule yule mtu, na huwezi kuona mtu akiyumbayumba asiwe na mwelekeo. Lakini wakati mwingi siku hizi utakuta kwamba mtu anaolewa lakini bado anaaga wale wa zamani, anaenda kuaga wale wa zamani. Sasa unapokwenda kuaga yule wa zamani ukashika mimba, hapo ndio unakuta kwamba umeolewa na harusi ukiwa na mimba ya mwezi mmoja ama ya wiki mbili inaanza, ukifika pale mahali unajifungua mtoto hapo ukiwa ndani ya ndoa. Ndoa ilikuwa takatifu. Sasa pale we mwenyewe umeshazaa, yule bwana anapokea mtoto akiona kwamba kwa vile mmefunga ndoa ni wake, lakini ile mimba ilitokezea wakati wa kwenda kupeana bye bye. Hizi bye bye ziko sana, especially kwa watu weusi itakuwa si rahisi kujua, lakini ukifanya bye bye na Mhindi itakuwa rahisi kugundulika kwamba huyu si wa sawa, manake nywele zitakuwa zimesimama. Sasa basi, ikiwa amezaliwa katika ile njia na yule bwana akampokea, mko pale, lakini wewe mwenyewe unapoangalia wasema hili sikio si la huyu, ni la yule. Wajua wewe mwenyewe na roho yako. Huyo mtoto utamlea ukiwa unajua kwamba ulifanya makosa na yale makosa yalikuwa ni yale waenda ukiaga. Ndio mimi nawaambia hizi DNA kama zingefanyika ni vizuri zifanyike, kama mtu anataka kufind out mtoto ni wake mfanye, maanake siku hizi heshima zinapungua, zile mtu anajua anaolewa lakini bado kwa katika kwenye kuaga. Lakini anapotoka mtoto yuko hapo ndani na analewa, anayezaa hana kazi anayofanya, wa kulea ndiye baba, kwa sababu analelewa katika ile hali na haikujulikana, na huyu mama amejua yeye mwenyewe.
Kabisa.
Mi naomba kwa hekima na adabu mama huyu atulie, akijua kwamba huyu mtoto analewa na yule baba na huyu ndio babake. Asilete aibu na vitisho vya kuonyesha kwamba labda ameona kwamba pale yule bwana anaporomokewa na maisha, alafu aanze kutafuta masikio ni ya fulani, huyu fulani yuko sawa, aanze kumwelekeza yule mtoto baba ni fulani. Mimi nasema kwamba anayelea mtoto ndiye baba. Kuzaa si kitu kabisa, kulea ndiyo kazi, ulezi. Kwa hivyo kwa upande wangu nasema yale mambo hutokezea kama hivi, lakini anapotokezea hapo umezaa wa kwanza, ati mtoto wa pili ndio wa mtu mwingine, kwani kwa nini uende nje ya ndoa? Maana ya ndoa ni nini? Kwani wewe huelewi maana, hamuelewi maana ya ndoa ni nini? Unapokuwa kwenye ndoa hutakikani kwenda na mtu yote. Unajulikana kwamba wewe uko kwenye ndoa na huyo ndio mume wako. Kwa hivyo nataka kusema kwamba hata kwa wale wanaosema ati unaenda kuaga, unaenda kuaga, ni tabia mbaya.
Ukienda kuamua unaenda kwa mtu wa watu, elewa unaenda. Na ukiamua kwamba unaenda kuolewa, elewa ni kuolewa ni kuolewa, si jambo la kujaribu huku na huku na huku uko kando. Uelewe kwamba utulie na mume ukijua ulimtafuta mwenyewe na ulimpenda mwenyewe.
Na kuna kitu BiMsafwari umeweza kuongea kuhusiana na labda pengine unapata mimba wakati ndo unaingia kwenye ndoa
Mimba za
hizo za bye bye. Lakini tuje katika swala moja ambalo nitamuuliza Miriam tofauti, maana kuna kitu ambacho BiMsafwari amekizungumzia akimalizia kwamba kuna wale ambao ana watoto wanne, lakini kati ya wale wanne labda wa kwanza ndiye wa mume wake, labda wa pili pia mume wake, lakini watatu labda wanne sio wa mume wake. Ni kwamba yamefanyika wakati ashazaa na huyu mwanamume, alafu yakafanyika ya kufanyika. Yule anafanyaje? Ananyamaza mpaka kufa kwake ama anasema ukweli?
Watasema siku zote kitanda hakizai haramu. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, kuepuka mauaji na chuki kwa yule mtoto kama ni binti ama kijana. Kwa sababu gani? Wa kwanza ilikuwa ni wa mwanaume, wa pili ilikuwa ni wa mume wake, wa tatu sio wa kwake. Sasa tunaangalia chanzo cha huyu mtoto wa tatu sio wa kwake ni kwa sababu gani? Kama anavyozungumza Lulu alisema tuangalie visa. Inawezekana nyumba siku zote zina mengi. Hakuna mtu anayekwambia nyumba yangu mimi imesimama kama mnazi. Nyumba inawezekana kukatokea mtikisiko fulani, mume akakimbia akaondoka, ama mke akakimbia akaondoka. Lakini katika hapo kuondoka inawezekana. Leo tunazungumza kuna wanandoa, mume amekimbia miaka 5, 6, 10. Lakini amerejea. Huyu mwanamke bado ni kijana na ni kweli yuko ndani ya ndoa, lakini mitihani ya kidunia ni mingi. Anafanyaje? Inawezekana katika pitapita yake akashika ujauzito. Wakati anashika ujauzito, mumewe anarejea, lakini ujauzito kaa bado ni mchanga. Baada ya hapo naye hakujua ama hakufahamu ujauzito. Kuna mwingine zina dalili, nyingine hazina dalili. Hatimaye leo hii amefika, amejifungua. Lakini katika kujifungua, yeye mzazi anajua kabisa, anaona hizi dalili, huyu mtoto, hizi dalili sio za mtoto wa huyu mume wangu, inawezekana ni mtoto wa mtu fulani. Sasa mama asimweleze mwanaume yule wa nje kama yuko hai ama hayuko hai, asimweleze, na vile vile akaamua apige kimya kwa sababu ya nani, ya huyu mume wake. Na inawezekana matukio akawa ni mengi, mume kafungwa, lakini Mungu amesaidia, ametoka salama, na baada ya kutoka salama asema mke wangu nimemkuta salama, hana ujauzito, hana nini, maisha yaendelee. Lakini kurejea kwake siku mbili tatu, mwanamke akawa ni mjamzito, lakini mke akawa anajua kabisa kwamba huu ujauzito sio wa mume wangu, huu ujauzito wa mtu mwingine. Rashidi, ni ngumu kumweleza mwanaume, na mwanaume ni ngumu kupokea, hata kama yeye ndio alisababisha mambo yote haya yakatokea, akaamua kukimbia. Kama atapokea mwanaume, atapokea kishingo upande kulingana na maelezo ambayo yamesimama kwa kina.
Miriam, takuuliza swali.
Mke akaamua kumwambia mume wangu, haya yote umeyataka wewe. Leo hii hakuna anayejua hii ujauzito ilikuwa ni wa mtoto wa mwanaume mwingine. Kwa vile tunajua mimi na wewe tukae kimya. Inaweza ikakaa kimya mwanaume akapokea, lakini Rashid, huwezi kuamini, mwanaume hatompenda yule mtoto hata ifanyeje. Labda itokee mwanaume ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu na dini imemkaa kisawasawa na ana moyo wa ubinadamu, lakini si rahisi.
Ndio nitakuuliza swali moja Miriam, kabla nimwache Lulu aendeleze, kwamba je, kuna uwezekano mwanamke akawa na mimba na asijue ni ya nani? Ama anajua tu anazuga tu?
Yes, kwa sababu Rashidi, mimi ni Mariam, nina Rashidi, nina Robert, nina Joseph, nina nani sijui nimzungumzie, nina
Aha. Aha. Aha.
Moraya, sema Moraya.
Juma, nina wanaume watano.
Aha.
Si rahisi mimi kujua huu ujauzito wa nani. Labda niamue miongoni mwa hawa wanaume, niende kila mmoja nikapime DNA, ndio nitajua huyu mtoto ni wa nani. Na hii ipo kwa wanawake wengi. Mtoto mmoja ana baba watano na kila mtoto ana kadi, kila huyo mtoto mmoja ana kadi ya kliniki 5. Akija baba huyu anapewa kadi hii, akija baba huyu anapewa kadi hii, akija baba huyu anapewa kadi hii.
Kweli.
Na hasa baadhi ya nyinyi wanaume mnapenda watoto. Kuna mwanaume leo hii amekuwa hajawahi hata kuambiwa bahati mbaya mtoto akusingiziwa, kwa hata akiambiwa huo ujauzito ni wa kwako, anaafiki na anakubali.
Swala nyeti. Swala, alafu unajua pia wanawake anaweza kuwa pia yuwajua wale watano huyu mtoto ni wa nani, lakini akaangalia hali ya maisha ya wale wanaume watano akamwacha ni mpe huyu, lakini anajua wazi
Acha ni
Yes, kabisa.
ni wa huyu, lakini akampa yule ambaye anajua hatapata dhiki za maisha.
Miriam, umezungumza kuhusu wanaume watano. Najua ni sio mambo mazuri ambayo tunazungumzia, lakini kuna wale wanaume ambao hawataki kukubali kwamba labda huenda Lulu hajabeba ujauzito wangu, lakini pindi mtoto atakapozaliwa, amini usiamini Rashid, hata kama hafanani na yeye, utakuta kwamba unasema kwamba masikio yake yanafanana na babu yangu, macho yake yanafanana nyanya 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 yake nyanyangu,
Lakini unajua kuna kitu kimoja katika hawa watoto, shida Lulu inatokea katika wewe unaweza kuwa bibi yako amejifungua mtoto na wewe ukanyamaza ukamlea mtoto wako, lakini kuna mtu mahali atakwambia kwamba yule mtoto
Sasa
hafanani na wewe.
amefanana na mtu fulani, na yule mtu atakuwa na ushahidi wa, kwa sababu kuta zina masikio. Kama ulikuwa na mahusiano na mtu lazima mtu alijua. Kwa hiyo kuweka hii siri baina ya watu wawili inaweza wekwa, lakini mtu wa kando anaweza kuifichua hii siri na ikaleta shida sana katika ndoa.
ni sana na pia Lulu na Rashid tuzungumze ukweli. Kwa tukuzungumza wanaume watano, pia si sifa nzuri, kwa sababu unakwenda kumjengea mtoto. Huyu mtoto anakuwa, sio kwamba ataendelea kukaa hapo hapo, atakuwa, atafika mahali atakuuliza, mama, baba yangu ni yupi? Mama, uko tayari kwa kitega uchumi? Sasa unakwenda kumtengenezea mtoto picha mbaya. Ndio leo hii tunakuja kutengeneza, yanatokea mauaji ya kila kukicha. Unashangaa mtoto ameuliwa, ameuliwa na nani? Unakwenda kutengeneza chuki baina ya mama na mtoto. Na ndio maana mimi nataka kusema katika hizi taswira ambazo tulizozizungumza leo hii, mama, unaona kabisa kwamba upo ndani ya ndoa, kuna changamoto yoyote unayoipitia ya maisha ya ndoa, ni kitu kibaya sana kusema kwamba ngoja sasa nikazae nje, au nikazae nje ama itokee bahati mbaya umeshika mimba. Ni kitu kimoja kibaya sana. Unakwenda kutengeneza mauaji ambayo leo hii yanayotokea kila kukicha. Sisi wanawake tunapaswa kukaa chini kujitathmini. Nyumba inajengwa na mama, nyumba inakuja kusimuhimili ni baba, nyumba lakini inajengwa na mama. Kwa hiyo baadhi ya wanawake tunapaswa hivi vitu kukaa chini kuvifikiri na kuja kuangalia. Kuna baadhi ya wanaume anakuambia kwa mujibu wa mke wangu na watoto watano, kwa mujibu wa mke wangu nina watoto watano, kwa sababu mama ndio anajua huyu.
Yaani hana uhakika.
Yes, mwanaume yote anakwambia kwa mujibu wa mke wangu nina watoto watano. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo hii mnaweza mkaishi ndani.
Aha.
Nishai kuzungumza, kuna mwanaume ana matatizo ya afya ya uzazi, lakini hataki kumweleza mke wake. Mke kumbe na yeye katika pita pita yake kashaambiwa bwana yule hazai, lakini anahitaji kupata watoto. Kuna wanaume Rashidi ni waoga kuweka wazi, kwa sababu kutoa mbegu sio mbegu zina uwezo wa kuzalisha mtoto. Tuelewe hivi vitu ni tofauti. Kwa hiyo kuna mwanaume leo hii anaogopa kumwambia mke wake, mimi mbegu zangu hazina uwezo wa kupata mtoto. Na mwanamke kashaambiwa hata na ndugu wa mwanaume wako tayari, mnani matajiri, sisi tunataka mtoto wetu angalau apate mtoto.
Miriam.
Sasa yule mwanaume kwamba hana uwezo wa kupata mtoto, lakini kumwambia mke anashindwa, anafanyaje? Mwanamke sasa na yeye ameshajua kwamba huyu mwanaume hana uwezo. Je, nikipata mimba nje atajua, ataelewa? Yeye haelewi kwa sababu yeye si muoga, hawezi kusema mimi nafurahia nina ujauzito. Mwanaume naye anaogopa kusema kwamba mimi siwezi kuzalisha. Wanakaa wanalea watoto, wako watoto wa namna hiyo, na mama anafahamu hawa watoto ni wa mtu mwingine, lakini na baba yule anaelewa hawa ni watoto wa mtu mwingine, lakini kwa sababu hataki igundulike anafanya siri. Kwa hiyo baba kama baba mwenyewe anasema mke wangu hajui kwamba mimi nina nini, na matatizo ya uzazi, lakini kumbe mke anajua, anaamua kutafuta sehemu nyingine anazaa. Lakini pia kuna baadhi ya wanaume leo hii wana matatizo ya afya ya tendo. Sasa hiki nacho pia ni kitu kimoja kikubwa. Mwanamke bado anahitaji kuzaa, Kwa sababu sasa hivi wenye matatizo yao ni vijana. Kuta kijana ana umri wa miaka 30, ana matatizo ya afya, hawezi tendo. 35 hawezi kulingana na ile afya. Inafika mahali kwamba huyu mwanamke anasema hana namna, anaamua kutafuta mtoto nje, akirudi ndani baba anamwambia mtoto wa kwangu. Ndio maana kuna ile lugha anasema kwa mujibu wa mke wangu na watoto watano. Mwanaume mwenye hekima na busara anasema namna hiyo.
Na Miriam, labda nikiongezea hapo, kuna kisa cha ukweli kabisa. Kuna mama hakujua kwamba mume wake hawezi kuzalisha, ndoa changa kabisa, lakini utakuta kwamba mke anasema kwamba amepata ujauzito na mume hawezi kumwambia mke kwamba mimi siwezi kuzalisha. Anajua kabisa, ameenda kila mahali akaambiwa wewe huwezi kuzalisha. So huyu mmoja hawezi kumwambia mwenzake kwamba hii si yako, na huyu anajua hii si yangu, hawezi kumuuliza hii umeitoa wapi. Inakuwaje kwa watu kama hao?
Na pia kuchangia alicho katika hoja yako pia alichosema Miriam Chamana, kwa sababu mnapokuwa mna shida hamjapata watoto usiyazungumze nje. Kama alivyosema, mtu akishajua tu kwamba kuna shida kupata mtoto, anaweza kuja kuambia Rashidi, mimi nina mimba yako.
Yes.
Wewe ukakurupuka kwa sababu kule hauna mtoto. Kumbe yeye amekuja na lugha ambayo anajua akikwambia utafurahia. Ikawa wewe unaona kwamba umepata nje ya ndoa, kumbe hauna pia, kama vile ambao umeshindwa kuwa na subra ndani ya ndoa.
Kumbe imepatikana ndoa.
Kwa hiyo kuna wengi wanachukua nje kwa raha, lakini kumbe ametegwa tu, hata yule mtoto wa nje sio wake.
Kabisa.
So watu kama hao mnawashauri nini, BiMsafwari na Miriam?
Maanani Lulu, kwa mfano kama mwanamke akishapata watoto katika hiyo njia ambapo labda mume wake anaelewa wanapatikana wale watoto lakini si wake, ni kwa ajili labda yeye ako na kasoro fulani. Yule bwana pia huwa ana haya ya kuelezea watu ni kama hilo jambo linatokezea, maanake labda si kupenda kwake, labda hakupenda kwenda kutibiwa. Lakini lile ambalo mimi kwa upande wangu nitakataa ni lile kwamba kama tuko ndani ya ndoa, alafu kwa mfano bwana amepatwa na tatizo, amefungwa jela, alafu arudi akute mtoto yuko hapo katikati, hapo itakuwa hiyo ndoa ulivunja. Maana huyu bwana amepatwa na tatizo na mnapendana kwa raha na kwa shida. Jamani, hebu tuelewe ndoa maanake ni nini, kwa shida na raha. Lakini sasa ameenda jela, amerudi na kuta mtoto amezaliwa, hapo sasa wewe ushavunja ile ndoa. Hata kama mabwana wengine akija akikuta hivyo atajua huyu ameshachukuliwa na mwanamume mwingine anakaa kando. Lakini iwapo huyu bwana anajijua shida yake iko wapi na watoto wamepatikana, wengi wako walizaliwa katika aina hiyo njia, na wale mabwana pia wakaheshimu wale watoto, wakielewa kwamba wako na matatizo, lakini wakaweka siri wote. Wengine wa kizamani, yule bwana atakayejulikana kuna tatizo, kuna tafutwa jambo la kujulikana kwamba hapa kuna shida, kwa hivyo tunatafuta hivi ili mbegu yetu isipotee, kwa mfano wa maneno. Lakini yale yalikuwa ni mambo ya kizamani, na wale wazee wakawa wana maelewano. Lakini kwa sasa unakuta kwamba kama kuna shida itabidi uvumilie pale, manake wewe mwenyewe uliamua, wanazaliwa, unajua itabidi uvumilie. Lakini kwa nini uvumilie haya yote na matibabu yako? Nenda ukaangaliwe kama uko na matatizo, utibiwe na wewe upate wako kama wanaume wengine. Lakini ukianza kungojea waletwe itakuwa ni shida. Kujieleza. Na wanaume ningependa kuwaomba hivyo, ikiwa umeoa mke wako ukaona tumemaliza miaka 2 na ungependa kujua shida iko wapi, jueni shida nyote, uende na mke wako kwa daktari ujue kama nani ana shida. Manake siku hizi wanaume wengi ndio wenye shida. Lakini ukisema kwamba utanyamaza, mke akishajijua kwamba yeye yuko sawa, wewe ndio una kasoro, hata dharau pia huingia nyumbani. Sioni ni kwa nini usiende na mke wako aliyekuwa daktari, muangaliwe, muonekane, msaidiwe ili mpate watoto wakiwa wasawa, badala ya kukaa mnabahatisha, wewe hujui huyu babake ni nani. Nenda ukatibiwe, usione haya baba we. Maana wanawake wengi wanaopitia njia kama hizo, utamkuta mume wake anakataa kuandamana na mke wake waende kumwona daktari. Kwa hivyo nendeni nyote mkaangaliwe, si aibu, ni kasoro ambayo inaweza ikatokelezea kwa mtu yoyote.
Na bila shaka kuna jumbe nyingi, lakini kuna jumbe nyingine zinanilenga, kwa hiyo sita. Lakini mmoja naona ameirudia, Kibet Njoroge amerudia jumbe yake kama mara 5, anasema mbona huisomi, mbona huisomi. Nitamsomea kwa faida tu kwa sababu asija kaona kama nina kitu binafsi dhidi yake. Anasema, je, Rashid, una uhakika kwamba watoto wako wote ni wako ama tumuulize mke wako?
We.
Sasa ile sijui
Hebu enda ulize mke wako vizuri.
nitaenda muuliza nikifika nyumbani kama ni wangu ama labda kuna walakini.
Muulize kabisa.
Lakini kuna mmoja hapa ameuliza, nitaenda muuliza nyumbani afu nitampa jibu Jumamosi inayokuja.
Sasa hayo ni matatizo tutaenda kuyaona.
Tuende katika hili swala. Anasema kugundua kwamba watoto hawako kibiolojia kunaweza kusababisha machungu kwa mume. Na anasema kama mwanamume, ni heri Rashidi mtu hata ukaisikia kwa rafiki yako usiamini na wala hata usijiulize kama ni wako. Walee, wasomeshe, wahudumie mpaka kufa kwako. Maana kwa 90% Rashid, wengi tumelea wa wenzetu na tunajivunia hilo.
90 ni nyingi sana.
Ndivyo anavyozungumza.
90 ni crisis.
Na nasikiza point nyingine pia anasema, mwingine anakuja anasema ukizaa mtoto nje unastahili talaka kwa wengine. Anasema lakini ukweli wa mambo, sote hatuwezi kuwa na wetu katika ndoa zetu.
We?
Maskini.
Wanaume wanafunguka. Mmoja anasema mke akikupa anaamua, akikubebesha anaamua.
Akimaanisha nini?
Kama ni wako atataka kuambia ni wako, na kama si wako pia atakufanya ujue ni wako.
Maanake wanasema mama ndo anajua babake mtoto.
Aya, mmoja hapa anatoa kisa ambacho labda mmoja anasema unajua hizi kadi za hospitali pia zina mtihani. Kwa sababu pia mwanamume anaweza kuwa amezaa mtoto nje, unajua sio wanawake peke yake. Akapeana kadi, hospitali ni ile ile. Wakati umeanza kutibiwa ukaulizwa kwani jana mafua yaliisha, na labda yule wa jana sio wa huko.
Ila hizo kadi za hospitali siku hizi ni mtihani.
Ni mtihani. Lakini sasa tuje katika swala moja nataka kuwauliza BiMsafwari kabla tuondoke, kama Miriam kabla tuondoke. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ujue tabia na mienendo ya yule unaishi naye ndio ujue kama utamwambia ama usimwambie. Ukijua kama haiwezekani ikae siri. Ukijua kama inawezekana umwambie, ama sivyo hivyo. Kwa kumalizia Miriam.
Ni kweli wewe utaangalia kwamba mimi naishi na mwanaume wa aina gani. Je, nina uwezo wa kumwambia ama nikimwambia nitasababisha matatizo makubwa? Ni bora upige kimya upate heri ya mtoto na we mwenyewe, lakini mengine mwachie Mungu. Ila ninachotaka kuambia kwa wanandoa leo hii, kama unapitia changamoto yoyote, hakuna kitu kibaya kama kuzaa nje alafu ukaleta mtoto ndani. Lakini pia kwa mwanaume ambaye anapitia changamoto yoyote ya uzazi, unaweza kwenda hospitali na baada hapo hata ukishaoa unaweza ukamweleza ukweli, mke wangu mimi sina uwezo wa kuzalisha, lakini mbegu ninazo kama kawaida. Kwa hiyo naomba tuishi kama hivi. Lakini kama unaona huna uwezo na mwanamke huyu anahitaji na yeye kuja kupata watoto, ni bora kuacha aende wele uishi ambavyo unavyoweza kuishi. Kwa sababu leo hii tuepuke watoto wa mtaani wanakuwa ni wengi na vifo vinakuwa ni vingi vya watoto. Unakuta mtoto kalala kanyongwa, kumbe madhara ni nini? Baba kashajua huyu mtoto si wa kwangu, anaona bora nimpoteze. Kwa hiyo kuepukana na hayo yote yasitokee, ni bora wanawake tuweze kuwa na heshima na tuweze kuwa na adabu na ndoa zetu ambazo tuko nazo, kwa sababu leo hii kuzaa nje alafu kuleta mtoto ndani ni kitu kimoja kibaya sana.
Asante sana. Kuna mmoja hapa anasema mimi nashukuru sana Rashid, usinitaje jina, sema mimi nashukuru sana last born wangu si wangu lakini naishi. Anasema sijaambiwa, nimejionea. BiMsafwari yeye anasema kwamba hajaambiwa lakini ana uhakika wa mwisho sio wake, hana shida, anaishi naye. Kumalizia kwa huyo utasemaje?
Lakini uzuri amesema anashukuru, kwa vile anashukuru ataendelea kushukuru na Mungu atambariki. Unajua once ukishukuru kila kitu kinaenda kiko sawa. Lakini tafadhali tukiwa ndani ya ndoa tuheshimu ndoa.
Kabisa.
Ndoa ziheshimiwe na watu wote. Si mke peke yake, ni mke hata na mume. Ndoa ziheshimiwe.
Na bila shaka jumbe nyingi. Seli hapa Selena anasema wanaume mtazaliwa huku nje aisee, tusidanganyane, na hata labda una kila kitu ila tabia tu itafanya mkeo aende kule nje kuchukua mimba nyingine. Alafu kwani mume yeye yajuaje kuwa yeye ni mtoto wa halali wa baba yake? Anasema kwani huyo mume mwenyewe yajuaje huyo baba yake ndio baba yake? Anasema isiwe kesi. Jumbe nyingi. Mmoja anasema pia vile vile kwamba mada nzito kwa sababu ukifuatilia sana unaweza toka na nyumba ukaenda nje ukalia sana ukarudi ndani ukacheka. Maanake unajua inanikumbusha kuna kisa fulani kwa kuna inanikupa tufundishwe hadithi fulani tukiwa shule ya kwamba kwa kuna shida ya chakula na ikasemekana kwamba serikali shule ya upili, serikali inapeleka chakula kulingana na idadi ya watoto.
Shule gani? High school, primary?
Kwa kama watu wanakuja msaada, mkiwa na watoto 10 mnapewa kilo 10.
Kwa mzee alipokuja pale nyumbani, wakati wale watu wamefika, akaona watoto ni wanne. Kumaanisha baba mwingine amekuja akachukua watoto wake ndo akapata chakula kule nje. Kwa hiyo hakujua kama sio wake. Lakini wakati anatahamaki anakuta kuna wengine wawili wanaingia ambao nao mama naye ameita mahali fulani watoto waje kwake. Funzo ni kwamba ukiyafuatilia sana yatakuumiza. Lakini ukimchukulia kama ni mwanao na umlee, mlee tu. Kwa sababu unajua ukichokora chokora sana utapata jibu ambalo litakupa maradhi ya moyo. Kwa hiyo wewe kama unajua kwamba mke wangu ameniambia mimi ndio baba, acha niwe baba. Lea tu. Basi wewe ni baba jina, ni kweli ni baba mzazi, hiyo mwachie aliye juu.
Kwa hivyo mmesema mmesarenda.
Hakuna VAR kwa ndoa.
Lakini mwisho wa kuisha, BiMsafwari na Miriam amesema tuheshimu ndoa.
Na umwangalie unaishi naye. Kama yuambilika mwambie. Kama ambiliki nyamaza. Unajua pia kuna wanawake ambao wana kipato kikubwa kushinda mwanamume.
Kabisa. Kabisa.
Kuna mwanamume anavumilia tu kwa sababu maisha magumu, lakini anajua kabisa hizi karata zote sio zangu. Kwa hiyo pia unyonge wa maisha umechangia. Kwa hiyo kwa msingi ni maadili mema, kuvumiliana, alafu wakati mmeteta kati ya bibi na bwana, usimwambie nenda sitakufuata tena na sikutaki tena. Anaanza maisha ghafla unamfuata, akija huku kumbe tayari amebeba kitu ambacho sio cha kwako. Pia hilo tuliangalia kabisa.
Atakwambia si uliniambia unitaki tena. Damage imesha.
Lakini kwa wale watu wanaojiamini kama sisi wachache hatuna wasiwasi.
Kwa heri mtazamaji, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo kwa hivi sasa. Tungependa kuendelea na mada hii, tukutane siku nyingine ama hapo kesho.
Naam, tukutane kesho inshallah palipo na majaliwa wake Maulana, lakini hatujatoa nafasi kwamba nyumbani leo jioni iwe kesi ya kuangalia kwamba huyu ndiye ama siye. Hii ni mada.
Leo sio ya kukagua pua, macho, meno.
Hii ni mada. Na sangine usiangalie sura, manake mtoto wa kuibiwa anakuambia anafanana na wewe sana kuliko wako.
Unamaanishaje?
Ukiibia anafanana kila kitu.
Kwaheri mtazamaji.